I hope ni wazima jamani. Najua hamjazoea kutengeneza video lakini ndo nimeanza. Nilikuwa nimekaa hapa nafikiria. There's a situation that happened to me last year. Nimepata rafiki mpya, kaniomba hela, nikamkopesha. Tena anamsema ana shida kweli kweli, and I went into my pocket to take out the bit of my budget ambayo ilikuwa imebaki kwa matumizi ya mwezi huu. Nikampa mimi Anna mwenye roho nzuri. Kilichonisibu hiyo hela sikurudishiwa na urafiki ukaishia hapo hapo. Mtu anisemeshi na wale ndugu zangu na mimi kama mimi ambao hatujui kudai ndo kabisa, yani unanyamaza unaendelea na maisha yako na urafiki unaishia hapo. Kwa nimekaa hapa nikawaza nikasema hivi watu wangapi wako kama Anna yule alikuwa na mambo ya kizembe? Ndio watu wanapata shida, ndugu, marafiki na nini, lakini one thing I learned the hard way, if you can't lose it, do not lend it. Manake you cannot afford to lend someone money if you can't afford to lose that money. So cha muhimu kabisa cha kuconsider kabla hujamkopesha mtu hela ni kuhakikisha kwamba moyo wako wote umeridhia kwamba hii hela hata ikienda mimi sishtuki. Cha kwanza. Cha pili, bajeti yako inakubali? Hmm? Inawezekana unataka kumkopesha mtu wakati wewe mwenyewe uhakika wa hela kwenda kazini siku hiyo huna. Usitafute kulaani watu, usitafute kuharibu urafiki, usitafute kuharibu undugu. Personal finance goes beyond just me saving my money and investing my money. It also comes with building relationships with my friends based on healthy ways of handling money with each other na familia pia. So these days I'm trying to be honest, I'm trying to say no, I'm trying to stick to my budget. Whether it's an outing ama ni kukopeshana ama ni kasafari, kama sina jamani, nakataa na hamtaniona kabisa kabisa. So this is my advice for today, guys. Have a good day. Bye bye.